Nataka kwanza wajue hapo ngoma yenye iko jikoni umeshirikisha wasanii wa gani eh? Hebu tueleze kwanza story mob kuhusu hiyo ngoma.
Wax Music TV.
Yes, yes fans, welcome to Wax Music TV, the number one online TV station. Na nilikuahidi kwamba every Tuesday, Wednesday na Thursday huwa nakuletea interview kabambe hapa Wax Music TV, the number one online TV station. Na for now unaona venye niko nimevalishwa na Wax Music TV. So kuna interview kabambe leo, tuko na guest wetu anayeitwa Marvin JK4, na kama hujasahau behind the camera anaitwa Shaban. Wacha kwanza twende kazi, twende kwanza huyu msanii wetu Marvin JK4 ajitambulishe, juu tuko na mambo mengi, tuko na story mingi yenye inafaa tupige naye. Twende. Hey, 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 big boy Marvin JK4, ni aje bro?
Poa poa.
Ai, naona hiyo stylish kwanza ni ya nani bana? Naona hiyo style ni kali.
Ah, yangu yangu tu.
Ni yako tu. Like kuja hakuna mwenye huwa anakuvalisha.
Nani nani, mimi tu na.
Hakuna mwenye huwa anakuvalisha. Okay, so Marvin JK4, tumekuita hapa interview. Tumekuita hapa interview kwa maana tuko na story mingi. Mafans kwanza wamekuulizia sana, wamekuulizia sana. Juu kuna ngoma ulitoa inaitwa, hebu tukumbushe hiyo ngoma.
Bado ni wewe.
Bado ni wewe unaotamba na moyo.
Haiwezekani.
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 Ya, alafu nao sasa tunasikia kuna coming soon amapiano. Hebu tuanzie kwanza, hebu jitambulishe kwanza ndo tuendelee. Sitaki nikatishe vitu haraka haraka. Hebu jitambulishe, chukua mic.
Okay, sawa sawa. Okay, mi wenu hapa Marvin JK4 nafanya music wa R&B. Ndio hivyo.
So like mafans wangependa kujua more about you music venye unasema unafanya R&Bs. Alafu sasa tungependa sasa uambie ngoma sasa yenye iko jikoni. Nataka kwanza wajue hapo ngoma yenye iko jikoni. Umeshirikisha wasanii wa gani? Hebu tueleze kwanza story mob kuhusu hiyo ngoma yenye inakuja.
Okay, kuna ngoma mpya inakuja, amapiano, ngoma kali sana. Nimeshirikishwa na King Kramas, wasanii wanaofanya vizuri pia hapa mtaani Kenya. Ndio hivyo.
Umesema umeshirikisha King Kramas.
Wamenishirikisha.
Wame?
Nimeshirikishwa na King Kramas.
Umeshirikishwa na King Kramas. Okay, na tulikuwa tunataka kujua like hiyo studio kwanza, studio yenye mlitolea ngoma ni production gani? Wanga mnatolea production gani? Juu kitambo ulikuwa unafanyia kwa Elegant, si ndio?
Nilikuwa nafanya Elegant, msanii mzuri pia, alafu tukatoka hapo. Sasa unajua mimi nimeshirikishwa, sasa mimi nilipelekwa tu hadi tukafanya huko ngoma kwa Mavo, sijui kama unamtambua.
Mavo on the beat.
Mavo on the beat.
Ayo, yeah, Mavo on the beat. Umefika kwa Mavo on the beat.
Yeah, yeah.
Like sasa mimi nasikia like kama producer kwanza au wakubwa wakubwa like wanga wanakwanga na maringo ama ni aje fans? Nasikia wanga wanakwanga na maringo like unaweza enda hapo like kama wewe ni upcoming wa nini uende project wanakufanyia project ya ujinga mbaya mbaya. Hebu like wewe uli experience aje venye ulienda ukafanyiwa hiyo ngoma?
Ah, mi naona kwa sawa tu, mi nilifanyiwa ngoma vizuri, ikatokea kila kitu iko sawa. Sasa siwezi judge, sijapitia mimi hiyo, mi ngoma nafanyiwa tu mzuri, is either amejulikana hajajulikana, iko sawa tu.
Like hiyo ngoma imefanyiwa poa sana. Like sasa tunataka kujua ulipataje like uliko nani ndo alikuconnect kwanza na huyo Mavo on the beat? Nani ndo alikuconnect juu hey, kufikia director mkali. Kufikia director mkali, producer mkali na directors. Nasikiangi inakwanga shida. Wewe nani ndo aliwaconnect kwanza na huyo producer?
Okay, mi si connectiwa, nimekwambia nilishirikishwa na wasanii wenzangu King Kramas. Sasa mi nienda tu huko kama kila kitu iko ready. Sasa singeuliza ati kulienda aje ama mlifika aje huko. Mi haja yangu ilikuwa kurekodi tu alafu ndio hivyo.
Like sasa venye mlishirikishwa like mlikuwa nini wewe ulishirikishwa. Like so walikulipa pesa ngapi?
Okay, pesa hapo siwezi taja. Siwezi taja mambo na pesa, hiyo ni siri yangu tu nao.
Siri yako like unalipisha collab.
Kolabo kuna venye tunaweza elewana, inalingana pia na inalingana, acha niseme hivyo.
Inalingana. So like inalingana but kama ni upcoming unamlipisha juu upcoming unaweza lipisha upcoming.
Kulipisha upcoming, unajua huwezi jua kama ako na pesa ama hana, umenielewa? Sasa unalingana pia, nimekwambia kunalingana, unalingana.
So like wewe sasa ulipishi. Na sasa mafans wakitaka kupata, hebu kwanza waambie YouTube channel venye unaitwa, Instagram, hebu eleze kwanza.
Okay, mi unaweza nipata popote pale Marvin JK4 Instagram, Twitter, kila pale Marvin JK4 social media.
So kila pale unapatikana at Marvin JK4 fans, mmeelewa? Amesema mnampata Marvin JK4 Facebook, Marvin JK4 Instagram, uko TikTok?
Niko TikTok, niko Likee.
Eh, uko kote, uliamua unaingia kote. So like we nini, uko na saizi uko na subscribers wangapi?
Subscriber si issue. Subscriber si issue, but ningehitaji zaidi hapo. Kwa saizi sijaangalia, lakini ningehitaji zaidi hapo, naelewa tu.
Ungehitaji zaidi hapo. So like nataka uambie nini, unataka kuambia upcoming artist neno yoyote, unaweza ambia nini upcoming artist wenyewe? Like pia hao wako hivi wanazura, wanaangalia kwa at least penye watapata form, kure recordings. Unajua upcoming artists venye wango wanakuwa, unaweza waambia nini? Chukua mic, nataka uambie tu kitu.
Okay, mi naweza waambia kwamba wasi lose hope. Unajua kila kitu kama iko ndani yako, iko ndani yako. Wewe ng'ang'ana, kila kitu ufanye, at least usiibie mtu. Umeona kuna hizi kazi ni nini, we fanya, ng'ang'ana, enda urecord, umeona. Usijiibia mtu ati oh, kulienda kukatokea vitu kama hizo. Elewa tu, wang'ang'ane sana.
Okay fans, leo tumekuwa na Marvin JK4, ametupigia story yake, ametuambia venye anapatikana YouTube kila mahali, ametuambia venye anapatikana. This interview imekuwa light sana, na nilikueleza kwamba every Tuesday, Wednesday na Thursday huwa tunakuletea interview. Then kuna show kali inakuja inajiita Real Talk with Wax Music. Real Talk with Wax. Kwa for now inaitwa Real Talk with Wax. Hiyo show inakujia hivi karibuni hapa YouTube channel Wax Music. Kama hujasahau hapa behind the camera akiwa ni Shaban behind the camera. So Marvin JK4, nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana. Kwanza chukua salamu kubwa kabisa. Nimeshukuru sana kuja hapa Wax Music TV. Nimemtafuta, nimemtafuta bana. Haya, alikuwa amepotea, alikuwa amepotea kabisa mpaka for now nimempata. So fans, thanks sana, nimeshukuru. Endeleeni kusubscribe Wax Music TV, the number one online TV station. Tukiendelea tukikuletea show kabambe kubwa kubwa. So thanks sana. Bye bye till next interview.
Wax Music.